Joto duniani linaendelea kupanda na kwa wakazi wa pwani kama Mombasa, athari zake zimeanza kuonekana wazi tena kwa kasi. Kina cha bahari kimekuwa kikipanda taratibu na sasa maji ya chumvi yanapenya katika mashamba, nyanzi ama vyanzi, mtazamaji, vyanzo vya maji safi na vilevile maeneo ya kuzalia samaki. Wataalamu sasa wanasema kwamba hali hii huenda ikaathiri pakubwa usalama wa chakula ama utoshelevu wa chakula, maisha ya baharini pamoja na viumbe vyake na maisha ya maelfu ya watu ambao wanategemea bahari ili kupata riziki. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu ni kwamba wataalam wanajadiliana njia mwafaka ya kuzuia haya yote.
Tayari athari hizi zinaonekana kwa wazi: chakula kiko hatarini, uvuvi unadorora na joto linaongezeka baharini, linaathiri afya ya matumbawe na mazingira ya kuzaliana kwa samaki. Hali ya asidi baharini pia inaongezeka na hii inachangia kuharibu miamba ya matumbawe ambayo ni makazi na maeneo muhimu ya mazalio ya samaki.
Jinsi nchi inavyoendelea kupata joto zaidi, kimo cha bahari kinaendelea kupanda. Vile inapanda, inasukuma maji ya baharini katika nchi kavu kiasi kuathiri mashamba, kuchafua maji safi ambayo tunategemea kwa matumizi ya nyumba, pia kuchafua mazingira ambaye samaki huzalia,
Cromwell ni mmoja wa wataalamu ambao wanajadili hali hii baada ya Kenya kuandikisha historia ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa pili wa waandishi wakuu wa ripoti maalum ya IPCC kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na miji. Mkutano huu umewajumuisha washikadau na wataalam takriban 100 wakiwemo wanasayansi kutoka mataifa 56 kuandaa ripoti ya kipekee inayotarajiwa kuchapishwa mwaka wa 2027. Lakini ni kwa nini mkutano huu ni muhimu sana kwa Afrika?
ili tukajionee kutoka upande wa wanasayansi kutoka ulimwengu mzima jinsi athari za kuongezeka kwa kiwango cha bahari kinaonekana.
Joto linapanda, kina cha bahari nacho kinainuka na kuweka miji inayofungamana na bahari katika hatari kubwa iwapo juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi hayatachukuliwa kwa haraka.
This is the right time that we need science to speak to our realities so that we use the report to plan for our climate change and resilience program.
Wanasayansi wanasema bahari ina uwezo mkubwa kuhifadhi joto kwa muda mrefu tofauti na hewa. Joto hili linahatarisha viumbe wa baharini na kuchochea hatari kama vile vimbunga vya kitropiki ambavyo tayari vinaathiri maeneo kama Msambweni.
Hilo joto limekuwa kingi sana mpaka huo upepo nao umepata nguvu zaidi, kiwango ya kwamba inavuma mpaka inavuka mpaka wetu wa Kenya na Tanzania.
Lakini bado kuna tumaini. Afrika inayo nafasi ya kuleta mabadiliko kupitia kuacha kutumia kemikali hatari zinazochangia ongezeko la joto. Katika mkutano huu wa IPCC, wataalam kutoka bara zima wanakutana si tu kuonya bali pia kutoa suluhu.
These are vulnerable areas and they have to be understood and they have to be reflected in the scientific assessment so that these are taken into account for future policy.
Yeah, we talk about the sea level, as has been said, the coral reefs programs and the blue economy. And I think those are things that we have put it as a program.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.